Msitu wa maajabu ni msitu unaovutia sana kwa macho, ukiutazama mandhari yake yanapendeza mno, lakini ni msitu ambao umebeba siri nzito sana, majini, mizimu na vitu vingi mno vya kutisha. Watu wengi sana wanapouona msitu huu hutamani sana kuingia. Ilikuwa ni asubuhi. Siku hiyo nilikuwa na marafiki zangu tukiwa matembezini. Mara tulipoukaribia msitu huo, wengi tulijaliwa na furaha kuuona na tulitamani sana kuingia msituni humo ili tupige picha, tufurahi, tufanye kila kile tulichojisikia. Lakini baada ya kuingia ndani ya msitu huo, la, furaha yetu iligeuka ikayayuka, ikawa ni kilio kikubwa sana. Ndoto zetu tulizotegemea, malengo tuliyoyategemea, ghafla yalibadilika. Kilichotukuta siwezi nikasimulia, ila ninachokuomba fuatilia nini kilifuata ndani ya msitu wa maajabu.
Mandhari nzuri sana hii ya kuenjoy. Mabati man. Haya Kim. Mandhari kama haya vipi?
Zamani sana yani.
Akata.
Oya. Sikilizeni, hapa panaitwaje? Hapa. Eti panaitwaje? Huku.
Hii ndo Sekenke.
Sekenke.
Yaani kama vile Sekenke Sekenke.
Sekenke. Ah, kuna mazingira mazuri. Unaona? Wewe mama utatoka wapi wewe? Piga selfie wewe.
Hapa kuna mamba.
Piga selfie. Wewe piga wote, piga wote. Wewe piga wote.
Hakimu, njoo tupige wote.
Piga huku wewe.
Piga piga piga.
Yeah.
Kama wapi?
Kenya. Kama Ulaya. Kama Ulaya. Ndio nilikwambia.
Haina mbaya.
Umepoa huna haki nini shida?
Lakini yale mandhari yanavutia sana.
Twendeni.
Ngoja kwanza, hebu toa foto moja usiondoke kwanza, toa foto moja mwanangu.
Piga moja.
Eh.
Kwetu sisi ni kadogo. Piga huko. Ah, twende ya mwisho. Wewe.
Taratibu sasa.
Twendeni bana, angalieni matope yenyewe.
Kama kuna mtu nimemuuliza, nimemuumiza pole.
Jamani, wanawake wanatembea taratibu hawa.
Jamani.
Kaza buti. Bwana nini bwana, wanawake nini? Mwangalie hapo. Unaandika nini? Sasa.
Sasa huku si ndege tu wapo huku. Kuna ndege tu wale. Kandege kale. Kandege hapo.
Nitakwambia. Twende wewe.
Huku lazima wawe kwa sababu kuna matunda.
Unajua wanapenda kukimbilia.
Ngoja nipige kwanza kama huu mtu.
Unaanza na mimi kabisa bado unanipiga mimi. Baadaye unajua tena. Oya kamanda. Ndio hivyo tena, ngoja tutembee pamoja bwana.
Ulikuwa mtoto mdogo kipindi hicho. Ah, wapi? Ah, wapi? Wewe tatizo lako ni mbishi wewe. Oya wazee. Aisee, vipi huyu mtu? Tupige picha hapo aisee.
Ndio tunaona sasa kuna mamito ambayo hawajawahi kuyaona.
Acheni
Piga hata picha
kila kitu ni
Au nyewe mnaonaje?
Ngoja subiri mimi tumuite po.
Umekaa mti fulani.
Po.
Poa nini wewe tu?
Mandhari yale vipi hapo?
Wewe mpinzani. Tunafuata majani au unaweza kukaa humu kakaa kwa mwanao.
Tulie sasa. Tulie, weka pose nzuri, tabasamu, sema ndizi. Ukisema ndizi. Sogea hivi, sogea hivi kidogo. Sogea hivi kidogo hivi. Tabasamu basi, sema ndizi.
Mungu Baba.
Twende bwana na wewe asi. Amka tunao. Amka njoo nawe. No. Amka. Kaa hapa.
Wewe kijana. Kijana.
Umeshtuliwa nini kijana? Mbona una hema sana hapa? Shtuliwa nini? Uko nini sasa?
Wenzangu.
Wenzako wamefanyaje?
Wenzangu, tulikuja huku. Tulikuja kutembea.
Mlikuja kutembea, mmetokea wapi?
Mjini.
Yaani mjini. Na huku pori hili mlikuja.
Kufanyaje?
Kuja kutembea kupiga picha.
Kupiga picha. Wakati mmeingia hapa mliwaona kina nani?
Hamna, tuliingia wenzangu. Tumekutana na majitu ya ajabu. Yamekula wenzangu.
Kosa lenu ndio hilo. Huu msitu sio wa kukurupukia tu kuingia. Eneo hili lina wenyewe. Huu msitu sio wa kuingia ingia tu. Huu msitu una wenyewe.
Wenyewe
Una wenyewe, ndio maana nakwambia wenzako wako wapi bwana?
wameiona majitu ya ajabu huko nyuma.
Sasa nikwambie, ukitaka kuwaokoa wenzako, nenda sehemu fulani utamwona Mzee Luhende. Ndio nakwambia hivi, natakiwa umwone Mzee Luhende.
Wewe.
Ukivuka barabara ile kule mkono wa kulia, ehe, utamwona mzee mmoja anaitwa mzee nani? Luhende. Ehe, huko kuna barabara mbele, mkono wa kulia, nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya kwake.
Mzee Luende.
Ehe, mzee Luhende. Ukishafika huko ndio utamweleza matatizo haya mliokumbana naye hapa polini, utamuulizia mzee Luhende.
Sawa.
Msio mnaingia tu mnakuja mnakurupuka kurupuka tu. Yaani tatizo kabisa hili. Watu wanaingia tu polini, wanaingia bila.
Vipi kijana?
Sema shikamoo.
Marhaba, hujambo?
Sijambo.
Habari zaidi?
Habari sio nzuri mzee. Hapa ndo kwa mzee Luende.
Ndio mmefika hapa kwa mzee Ruhende. Karibu kijana.
Asante.
Karibu, karibu nani hapa? Kijana, nichukue kiti.
Baba na shida.
Kaa basi hapa nje nani tuelezane vizuri. Nichukue kiti basi kwanza. Karibu kijana. Karibu kijana wangu. Karibu sana. Karibu sana. Unajua nataka nini? Kaa kijana wangu hapa. Kaa kijana. Una wasiwasi kijana wangu? Nini sasa? Nini wewe?
Baba.
Ndio bwana.
Naomba nisaidie.
Ehe.
Nilipotoka kule, mimi nilikuwa na wenzangu mimi.
Mhm.
Tulikuwa na wenzangu watu kama 10 hivi, 12.
Wangapi? Mlikuwa 10. Eh. Ah.
Tukaenda kule msituni pale, kuna msitu uko kule kule.
Mhm. Ndio. Ehe.
Sisi tukawa tumeingia kupiga picha.
Ehe. Kwa nini mmeingia bila kubisha hodi?
Tulikuwa tumeingia tujui, yaani tulikuwa tumeingia tu, baba naomba nisaidie tu.
Sasa kijana, nataka nikusaidie hivi. Najua inatakiwa mnapofika kwenye sehemu za watu lazima mbishe hodi kwa mtu mpate kuelekezwa, si tu kwamba mnaingia tu maeneo hamuyajui. Sasa haya yametokea. Kwa hiyo mimi nitakusaidia kitu kimoja. Sasa ule msitu naujua na tunaishi sisi hapa. Umeona? Nitakusaidia, nitakupa kitu, nitakwenda kuwatoa watu wako, mtatoka. Kaa tu kijana wangu.
Nisaidie.
Nitakusaidia kijana. Hebu kaa kidogo kwa nani pate nani. Kitu cha kukusaidia. Unaona? Hii dawa. Utakapofika humo, sawa, unachukua kidogo hivi, unaweka kwenye kiganja, sawa? Unapuliza hivi. Unaona, unachukua tena safari, unachukua safari kama safari ngapi? Unapuliza kwenda hivi. Yaani sote sasa ni pande ngapi nimekwambia? Pande nne. Unapuliza, watu wako watatoka. Dawa hii hapa. Halafu kingine, mtakapotoka lazima mnitafute mimi, mnione. Sawa?
Sawa.
Ndo watemi wa maeneo haya.
Asante.
Haya kijana.